Na mwanahabari na mwanamichezo wangu, na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kabisa kwa uzuri kupitia kifaa unachonipata kokote unapotokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani, kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Usisahau kunibonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako. Usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Moja kwa moja tukianzia katika habari za kimichezo ambapo breaking news, Simba kule kuelekea CAF Champions League ambapo klabu hiyo imesema kwamba haitoshiriki awamu ya pili ya preliminary stage kunako michuano ya shirikisho barani Afrika. Badala yake watacheza mechi moja tu ya home and away ili kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League. Huku mahasimu wao Yanga Sports Club atacheza mechi mbili kulingana na nafasi CAF Champions League ranking ya klabu bingwa barani Afrika. Hata hivyo, kocha wa timu ya Simba pichani ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids akiwa nchini Misri na kikosi chake kujiweka sawa pre-season kuelekea msimu mpya wa mashindano NBC Premier League. Ikumbukwe kocha huyo amekuja na benchi lake lote kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Hata hivyo, jezi ya Mbappe 300,000. Kutokana na kuongezeka kwa uhitaji wa jezi namba 9 ya Kylian Mbappe kwa mashabiki wa Real Madrid, itawabidi kusubiri kuanzia wiki 4 mpaka wiki 6 ili kuipata jezi hiyo ya mchezaji Kylian Mbappe. Jezi hiyo inauzwa dola za Kimarekani 150 sawa na shilingi 398,000, ambapo jezi hiyo inauzwa dola za Kimarekani 150 sawa na shilingi 398,000 na senti 76.6955 za Kitanzania kutokana na chanzo cha ESPN. Mchezaji huyu inadaiwa kuwa jezi yake ina thamani ya dola za Kimarekani 150 sawa na shilingi laki tatu na tisini na nane na senti 78 ambayo mashabiki wamekuwa wakihitaji jezi hii ili wawe nayo. Hata hivyo, Simba draw ya michuano ya kombe la shirikisho CAF Champions League imepangwa leo ambapo Simba Sports Club itacheza na mshindi kati ya Uhamiaji FC ya Zanzibar na bingwa wa FA ya Libya. Simba Sports Club anangojea mmoja tu hapo kati ya Zanzibar ambayo kuna inatoa timu ya Uhamiaji FC ama bingwa wa FA ya Libya. Mmoja kati ya hawa ndiyo wataweza kucheza draw ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika pamoja na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hata hivyo, kumekuwa na mijadala mingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kiungo Jonas Mkude, ambapo klabu ya Yanga imefikia makubaliano ya kutomuongeza mkataba kiungo wao Jonas Mkude baada ya mkataba wake kumalizika. Taarifa hizi zimetoa klabu hii ya Yanga kutokea kule Jangwani, ambapo mchezaji huyu hataongezwa mkataba kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wananchi. Badala yake sasa timu imeamua kumpa thank you na kuendelea na wachezaji wengine na sajili zingine kutoka katika wachezaji wengine. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami tangia mwanzo mpaka mwisho, na kwa hata vipindi vingine ambavyo vishawahi kupita. Nikushukuru sana, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza, nikukumbushe tu jambo moja kuwa usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa na matukio ya kimichezo na kihabari pamoja na kiburudani, yale ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Nikushukuru sana, naitwa Junior. Nikukumbushe tu jambo moja, kusubscribe ni jambo la muhimu sana, ambapo utakaposubscribe utaweza kupata taarifa zote za kimichezo. Usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi kwenye comment, kushare pamoja na kulike. Asante kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe tu hapa utapata taarifa zote zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea kila taarifa inayotokea kuhusiana na michezo na sajili mbalimbali za wachezaji ndani na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Nikutakie siku njema. Kutokea hapa sina la ziada, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na bora zaidi vinavyoendelea kupatikana katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Bye bye.